Nyingine au pointi nyingine, tuzungumzie rukni za umra, tuzungumzie wajibu za umra, tuzungumzie suna za umra, tuzungumzie vitu ambavyo vinaharibu umra, tuzungumzie vitu vinakatazwa kwenye umra, vitu vitatu. Sikuviweka vyote kwenye tangazo ili iwe fupi, lakini hapa utavipata vyote wallahi alhamd. Tavizungumzia kwa kifupi, sitazungumza kwa urefu. Tuanze cha kwanza, arkan, nguzo. Ukisikia nguzo ya kitu kama ikikosekana kile kitu inakufa. Ndio maana ya nguzo. Yaani hivi vitu nitakwambia vikikosa katika umra yako imeangukia pua. Ziko nguzo tatu. Al-ihram, nguzo ya kwanza kuweka nia. Ukienda kufanya umra bila kuweka nia, bana umra yako haikubaliwi. Shekhe, rudia tena. Eti mimi nimefika Maka nikafika naenda kufanya umra, nikazunguka tawafu, nikafanya tawafu, nikaenda kufanya Safa na Marwa, nikanyoa nywele. Umra yako haikubaliwi. Alisharudi nyumbani na nilipa matiketi mengi, utalipa tena shekhe. Kwa hiyo ndio kuuliza. Pili, at-tawafu bil bait, kutufu Kaaba. Mtu anasema bana, imetokea hata sisi kwenye safari yetu, bana fulani mbona tumuone? Unaweza mkafika pale Kaaba mkapoteana. Sasa mtu akajikuta yuko tafuta tafuta, akaenda kuangukia Safa na Marwa, akafanya zake Safa na Marwa, aliweka nia kabisa, akafanya Safa na Marwa, akanyoa nywele, hija yako haikubaliwi. Tatu, au umra yako haikubaliwi. Tatu, as-sa'yu baina as-safa wal marwa, kuzunguka Safa na Marwa. Hilo limetokea sisi tumefanya tawafu tukapoteana, tukafika Safa na Marwa, tukasema jamani, fulani ndo mara kwanza nafika hapa, ataweza kuja kwenye Safa na Marwa? Ametupotea. Mkienda kumkutana hotelini, mtamlazimisha arudi kufanya Safa na Marwa. Kama hakurudi kufanya Safa na Marwa, hija yake au umra yake haikukubaliwa. Ni hizo tatu. Unaweza ukazifanya ni nne, ukasema Safa na Marwa zikawa mbili, zikawa zote ni nne, lakini hizo zizingatie. Ukienda kufanya umra vimekosa hivi vitu, kwisha kazi. Na hapa kuna makosa fulani yanafanyika. Tuchukue kosa limoja muhimu nyeti kweli. Kosa gani? Kosa ambalo linafanyika, unakutana mtu hasa hasa kwa watu wenye wanatoka nje, wanaanzia Maka. Ukianzia Madina pana wepesi, ili kosa lipatikani sana. Kosa gani? Mtu ndege inapita hakuweka nia. Mkifika kwenye ndege mara nyingi wanakuwa wanawaambia panabaki dakika 5 mpite miqat. Tutazungumzia miqat kidogo kifupi, basi ya kuweka nia. Unakutana watu wanafika wanasinzia, ndege inapita hawakuweka nia. Inatokea watu wengi wanafika Maka hawakuweka nia. Hili ni kosa likubwa sana linafanyika kwenye umra. Hili ni kosa likubwa kwa watu. Hili kosa tusikize ulama wanasemaje, tusikize ulama wanasemaje. Ameulizwa Ibn Uthaymeen rahmatullah alayhi, kaulizwa Ibn Uthaymeen rahmatullahi alayhi kwa mtu ambaye alipita miqat bila kuweka nia, akajifikia zake Maka, ndo akaenda kuwekea nia Maka. Sikiza majawabu ufaidike. Anasema mtu anamuuliza waziwazi, acha nisome na swali, itakuwa ni vizuri. Anaambia rakibtu taira min ar-Riyadh ila Jidda bi niyyati al-umra, kwa sababu ukipanda ndege mpaka Jidda ni lazima uwekee nia kwenye kipando.
Nimepanda kutoka Riyadh naenda Jeddah, kama jinsi mtu ungepanda unatoka Australia, kutoka Belgique, unatoka sehemu yoyote ukaenda kuteremkia Jeddah, ni lazima uweke nia angani. Thumma a'lana au u'lina au a'lana qaidu at-ta'ira annahu ba'da 25 daqiqa sanamuru fawqa al-miqat. Kisha akatangaza yule captain wa ndege, yule kiongozi wa ndege kwamba baada ya dakika 25 tutapita miqat. Lakini ilipofika ile wakati tukawa tumeghafilika. Hukumu yetu ni ipi? Alhukmu annahu ala ma dhakarahu alulama yalzamu hadha as-sa'il an yadhbaha shaa fi Makkah wa yuwazzi'uha ala alfuqara, inakulazimu uchinje mbuzi au kondoo uwagawe mafakiri wa Maka, sio mji wenu. Fa in lam yajid fala yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, kama ukupata hauna uwezo, nafsi ikalifi isipokuwa uwezo wake. Lakini ansahu likhwa, na wanasihi ndugu, akitangaza yule kiongozi wa ndege kumebakia dakika 25 au dakika 10, wekeni nia hapo hapo, kwa sababu baadhi ya watu baada ya tangazo anaweza akasinzia, na nukuu maneno bila kuweka kwenye Arabu kwa katika kufupiza, mtu anaweza akasinzia akapita, au mtu akaghafilika, na inajuzu kuweka nia kabla ya kufika miqati. Hii ni faida jalila. Unaweza ukaweka nia hapo ndani kwako, Belgique hapo ulipo, Australia ulipo hapo, ukaweka nia, ukavaa vile vishuka, ukaenda mpaka Maka. Inawezekana kuweka nia, lakini tatizo tu ukiweka nia ungaliki mbali, unakuwa unaharamishiwa vitu ambavyo ni haramu kwa mtu mwenye umra, vitakuja mbele. Inakuwa ni ngumu, vile vishuka itabidi usijifunike kwenye uso, kichwani, na kuna wakati kwenye ndege panakuwa baridi, unataka ujifunike, hayo itakuwa ni makosa. Itakuwa ni ngumu kuzuia perfume. Kuna wakati ukiwa safarini unasikia kahewa kaharufu kamebadilika, unataka perfume, makosa. Vile vishuka kuna wakati vinaweza vikakuanguka na nini, pako ugumu ugumu kuvaa vile vishuka ungaliki mbali. Ndio maana watu wanaenda kuvalia wengine kwenye ndege, wengine wanaenda kuvalia Uturuki, Ethiopia na kadhalika kwa uwepesi. Lakini kwa kifupi, na juzu uweke nia haujafika miqat. Sheikh anaendelea anasema wala mahdhur an tuakhira al-ihram hatta tatajawaza al-miqat wal khamsu daqaiq wala ونسيما لأن بعض الناس ينام بعد هذا الإعلان، ولا المحذور أن تؤخر الإحرام حتى تتجاوز الميقات، والخمس دقائق للطيار تبلغ مسافة طويلة، فأقول للأخ السائل اذبح فدية. Anasema sio vibaya mtu aka wala almahdhur an tuakhira al-ihram hatta tatajawaza, hamna tatizo ya wewe kuchelewesha ihram nia mpaka kupita miqati. Maana yake anamaanisha kwamba, kwa sababu nimekata maneno yake ili yaeleweke, kwamba sio vibaya kutanguliza nia hujafika miqati. Unaweza kutanguliza ukawekea nia pale pale Uturuki, ukawekea nia pale pale Ethiopia, ukawekea nia pale pale Qatar, ukawekea nia kituo cha mwisho cha wewe kuelekea Maka. Unaweza ukawekea nia pale pale ukavaa ihram zako, haina neno. Na ukiweka nia pale pale kwenye miqati sio vibaya, sio vibaya, lakini unaweza kupapita. Mimi nikutana na watu kwenye ndege huko wanaulizana, jamani, tushafika hujafika? Mimi nikamwambia wekeeni hapa hapa penye mko na shaka. Wengine wanasema ni pale, wengine wanasema ni pale, kwa sababu ndege haikutangaza. Kwa hiyo ni vizuri uweke mapema ili Utoke katika shubuha, kwa sababu ukipita tu miqati hujaweka nia, ukajua kama umepita, inakulazimu uchinje. Amesema hivyo Sheikh Ibn Uthaymeen, na sio peke yake, hata Ibn Baz amesema. Ibn Baz anasema la yajuzu limuslimin idha arada alhajja au alumra an yatajawaza almiqata alladhi an yatajawaza almiqati alladhi yamuru bihi illa bilihram, haijuzu upite miqati ambayo utaipitia isipokuwa uweke nia. Fa in tajawazahu biduni ihram lazima rujuu ilayhi wal ihramu minhu. Ikitokea sasa mtu anasema imetokea mimi nimepita, nishapita, inakulazimu urudi. Ndege nyingine hiyo talipa hiyo. Fa in tajawazahu biduni ihram lazima rujuu ilayhi, inakulazimu urudi. Fa in taraka dhalika wa ahram min makani dunahu au aqraba minhu ila Makka fa alayhi damun. Ikiwa kama unaona la, siwezi nikarudi kule miqat, ndege mpya tena nirudi Uturuki, basi unaweza ukaweka nia pale pale ulipo Maka, au ukaenda kwenye sehemu ya halali ya karibu ya halali pale ile ya haram, ukaweka nia, lakini utachinja, utamwaga damu. Yadhbahu fi Makka wa yuwazzi' baina alfuqara, unachinjia Makka na unagawia mafakiri. Kana kwamba nakuona unasema mimi imenitokea hilo na nisharudi, tuma hela wanafunzi kule wakuchinjie pale Maka, wawape mafakiri. Shekhe, sasa mbona mtaki kuuliza, si ndio hayo yanatokea? Na kuna faida nyingine jalila, hata mimi nilikuwa imenitokea. Mtu uko Madina, maki uko Maka ukatoka ukaenda Madina, ikabidi urudi Maka, hukuweka nia pale kwenye miqat. Je, inakuwa vipi? Uliingia Maka huna nia ya umra, uko na nia mambo ya mengine. Hapo mtu unaweza ukarudi nyuma kuweka nia wala hutochinja. Hapo unaweza kurudi kwenye ile mikati yenu hutochinja, ikiwa kama umeingia Maka haukuwa na nia ya umra. Na mimi nimetokea hiyo, nimeingia Maka kwa mambo fulani fulani, sikuweka nia wakati nimeingia kwa haraka. Sasa ukitaka umra unaweza kurudi nyuma kuweka nia. Hayo ni masala.